Chache zilizobakia hizi yote tuyaguze na maandalizi yafanyike. Labda tuanze na neno itikafu. Nini maana ya itikafu kilugha? Maana ya itikafu kilugha, wanasema luzumu shay'in wa habsu nafsi alayhi. Itikafu maana yake kilugha ni kulazimiana na kitu, kufungamana na kitu, lakini pia na kuifunga nafsi katika kitu hicho. Kulazimiana na kitu na kuifunga nafsi katika jambo hilo, khairan kana am sharran, jambo hilo likiwa la kheri au la shari. Ukilazimiana na jambo hilo na nafsi yako ikafungana na jambo hilo, basi wewe ni mtu mwenye nini? Mwenye kukaa itikafu katika jambo hilo. Na maana ya itikafu kiistilahi, kisheria, kwa makubaliano ya wanazuoni wa kielimu, wanasema mulazamatul masjidi ala sabili al-qurbat min shakhsin makhsusun bisifatin makhsus, kwamba itikafu kiistilahi wanasema ni mtu kulazimiana na kukaa, kulazimiana na msikiti kwa njia ya kujikurubisha kwa mtu mahsusi na kwa sifa mahsusi. Itikafu hiyo ndio maana yake kisheria. Kama wakusudia kuzungumza neno itikafu, ni kile kitendo cha mtu kulazimika kukaa msikitini na nafsi yako kufungamana na nini? Na msikiti. Na itikafu ni jambo ambalo kisheria limeshuruhishwa kwa mujibu wa kitabu na sunna na ijmai na makubaliano ya wanazuoni. Ama fi kitabi, ama itikafu kwa katika kitabu, kwa maana Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, na wala msivaane na kina mama na hali ya kuwa ninyi mmekaa itikafu msikitini. Ama sunna, ama itikafu kwa maana sunna, fala hadithi kathira, hadithi za itikafu zipo nyingi. Minha, miongoni mwa hadithi hizo, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'takifu al-ushr al-akhir min Ramadan hatta qabadahu Allah, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa itikafu katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyochukua. Kwa hiyo neno itikafu, kwa anayekaa itikafu ajue kwamba unakusudia kukaa itikafu ni kulazimiana kukaa msikitini kwa jambo maalumu la kiibada. Kwa hiyo tunajifunza hapa kwamba wale wanakusudia kuwa wanakaa itikafu, tunatakiwa tujue nguzo za itikafu ni nini. Anayekaa itikafu, swala ina nguzo zake, somo ina nguzo zake, pia na itikafu ina nguzo zake. Kwa hiyo nguzo za itikafu ni nne, lakini kabla hajazungumza nguzo za itikafu, ifahamike kuna itikafu za wajibu na itikafu za sunna. Itikafu za wajibu ni zile za mtu kuweka nadhiri kwamba mimi nitafanya itikafu likitokea jambo fulani. Kwa hiyo jambo hilo litakotokea kwako ni wajibu, lazima utekeleze. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kwamba Sayyidina Umar radhiallahu anhu nadhara an ya'takifa lailatan fil jahiliya, aliweka nadhiri kwamba atalala itikafu usiku mmoja, na nadhiri hii aliiweka wakati akiwa bado kafiri mushrik. Aliposilimu na kuwa Muislamu, akamhadithia habari hizi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia aufi binadhrika, kwamba tekeleza nadhiri yako. Kwa hiyo mtu anapoweka nadhiri ya kwamba nitakaa itikafu, ikitokea kitu fulani, basi ni lazima ukae itikafu. Sasa arkanu al-itikafu, nguzo za itikafu. Ya kwanza nia. Anayekaa itikafu lazima alete nia ya kukaa itikafu, sio unakuja na mto unashuka msikitini bila nia kuja kukaa nini itikafu. Na hapa tutazungumza itikafu hii ya Ramadhani ya kumi la mwisho. Ni itikafu hii tunayofanya sisi ya kuamka asubuhi, unapiga misele huko kutwa nzima, unaenda unafuturu nyumbani, unafanya unafanya, alafu baadaye unakuja msikitini saa 4 usiku, saa 5. Kama tunafanya itikafu kwa maana ya tukio alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya kumi la mwisho la Ramadhani, kwa maana ya sunna alifanya Mtume, basi ni lazima tufanye kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikianza tu kumi la mwisho la Ramadhani, pamoja na maswahaba walikuwa wanahamia moja kwa moja wapi? Msikitini. Mambo yote msikitini. Kama ni kutoka, wanatoka ile siku nini ya Idi, mwezi ukiandama kama hivi, kesho Idi, alfajiri ndio wanakuja nini? Itikafu. Hiyo ndio itikafu aliyofanya Mtume wetu Muhammad na sahaba zake. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ania tu ni mtu kunuia kukaa itikafu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kumi la mwisho. La pili, al-lubthu fil masjid, ni kukaa itikafu hiyo msikitini. Tatu, al-mu'takif ni yule kuwepo kwa yule anayekaa nini itikafu. Nne, al-mu'takafi fihi wa huwa al-masjid, ipatikane sehemu ya kukalia itikafu ambayo ni wapi? Ni msikitini. Kwa hiyo ni nia kukaa msikitini na kuwepo mkaaji mwenyewe itikafu, lakini pia na itikafu yenyewe ifanyikie msikitini. Waishtaratu, na imeshartiwa kisheria fil mu'takifi, kwa mtu atakayekaa itikafu, an yakuna musliman aqila, awe ni Muislamu mwenye akili timamu. Wayasihu min as-sabiyi wa min al-mar'a, na pia inasihi mtoto mdogo kukaa itikafu na mwanamke pia kukaa itikafu, na pia inasihi. Tumezungumzia kuhusu maana ya itikafu na nguzo za itikafu, na tunazungumza ni mahala gani ambapo sheria imepanga kwamba umekaa itikafu kwa sehemu hiyo. Anayekaa nje ya msikiti, kuna neno linaloitwa riadha. Kuna mtu anakaa nini riadha? Ili neno Waislamu sinafahamu vizuri. Riadha, mtu kujifungia nyumbani kwake akiwa na jambo lake maalum. Mtakaa riadha, wanafahamu kuna baadhi ya watu wanahitaji kupata ile fadhila za uradi fulani, ili uwe ndio hasa kwake na autumie katika mambo yake ya kheri, katika mambo yake ya maslahi, iwe itumike, iwe ndio tiba yake, iwe kila kitu. Kama ni la ilaha illallah, unaangalia riadha la ilaha illallah, na kama siku moja mathalan unatamka la ilaha illallah ukifika muda wa swala ukipata haja, lakini ndani hutoki nje, wala huonani na mtu, wala huli nyama, wala chochote chenye roho, unatakiwa ule vitu tu vile vikavu vikavu tu, kunde kunde, maharage maharage, dengu dengu hizi kwa muda wote utakaa. Kwa hiyo kuna riadha na kuna itikafu. Riadha mtu anakaa nyumbani, lakini itikafu anakaa wapi? Msikitini. Ikhtalafa alulama fi almasjid almu'takifi fihi ala aqwali, wamekhtalifiana wanawazuoni wengi kuhusiana na msikiti ambao unaotakiwa watu kukaa itikafu, na kuna ikhtilafu za kauli nyingi sana. Wa asahaha anna al-i'tikafa la yakunu illa fi al-masjid jamaa, na kwamba kauli iliyo na nguvu na sahihi iliyokubalika kwa wanawazuoni wote kwamba anna al-i'tikafa la yakunu illa fi masjid, kwamba itikafu haitakiwi kufanyiwa sehemu yoyote isipokuwa msikitini. Tena fi masjidi jamaa, katika msikiti kama huu unaswali nini jamaa. Na hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha katika hilo anasema, wala itikafu illa fi masjidi jamaa, na wala haitakiwi kufanyika itikafu ila ifanywe katika msikiti unaswaliwa jamaa. Hadithi hii na maneno haya ukitaka kuyapata kwa urefu zaidi ni unaweza ukapata, kuna kitabu fulani hapa kwenye Fathul Bari, hadithi hii ipo na vitabu vingine, kama utapatikana basi ukiangalia habari hizi masuala yake yapo vizuri. Lakini mataa yadkhulu mutakifu mutakifahu wa mataa yakhruju, ni muda gani mwenye kukaa itikafu anatakiwa aingie kuanza kikao cha itikafu, na ni muda gani mwenye kukaa itikafu anatakiwa aondoke kumaliza itikafu yake. Dhahaba baadhi ahli ilmi, wameendelea kusema, wamepelekea au dhahaba, wamekwenda zaidi wanazuoni, baadhi ya wanazuoni wa kiilmu, ila anna almutakifa yadkhulu mutakifahu, kwamba anayekaa itikafu anatakiwa aingie sehemu yake ya kukaa itikafu kabla ghurubi shamsi, kabla ya kuzama jua, yaumul hadi wal 20, tarehe 21 ya mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Sasa tunaokaa itikafu, tumeingia rasmi kukaa itikafu msikitini tarehe 21 na tumedumu mpaka leo tumo msikitini. Na mwenye kukaa itikafu kwa maana ya kumi la mwisho anatakiwa aingie rasmi msikitini kabla jua halijazama, tarehe 21, kabla jua halijazama, maana ile saa 12 na robo na nusu au saa moja kasorobo kwa majira yetu sio ndio ilikuwa haijazama. Mwenye kukaa itikafu anatakiwa alete nia wakati huo na aingie msikitini. Akishaingia msikitini tu basi hataki kutoka msikitini mpaka siku nini ya Idi. Kama ni chakula familia yako italeta hapa hapa, utakula. Unaruhusiwa kwenda uani kwa haja za kawaida, kuoga, lakini ndani ya area hii ya nini msikitini kwa muda wa siku zote kuanzia tarehe 21 kwa Ramadhani mpaka tarehe mpaka kwa nini kwa mwezi tena alfajiri ya tarehe 1 Shawwal ndiyo Mtume na masahaba walikuwa wanakuja kikao cha nini cha itikafu. Kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema annahu takafa al-ashr al-awakhir, kwamba Mtume alikaa itikafu kumi la mwisho. Wal ashru yatlubu ala al-layli, Wa yabda'u qabla ghurubi shams, na hii ushri inapelekea ile kumi la nini la mwisho, kumi la nini la mwisho ndilo alikuwa akikaa Mtume itikafu katika kumi la mwisho, na itikafu yake ilikuwa inaanza kabla ghurubi shamsi, kabla jua halijachomoza. Wakadhalika yarauna khurujihu, na vile vile wanaona kutoka kwake katika hiyo itikafu baada ya ghurubi shamsi akhir yaumi Ramadhani, baada ya kuzama jua siku ya mwisho mwezi nini wa Ramadhani, tarehe 21. Kama mwezi utaandama tarehe 30 au 29, ndio inakuwa nini mwisho wa kukaa itikafu. Na wengine wanasema anna almutakifu, kwamba anayekaa mutakifu, anayekaa itikafu, yadkhulu mutakafahu, anaingia katika sehemu yake aliyokalia itikafu kabla alfajiri, kabla haijachomoza alfajiri, wa yakhruju minhu sabihata yaumi idi, na anatakiwa atoke kwenye kikao chake cha itikafu asubuhi ya siku nini ya Idi. Hii hadithi ya kwanza ya kuingia kabla kuzama jua na kutoka mwezi utakapoandama. Hii ya pili nasema ni ile alfajiri ya tarehe 20 kuja 20 na nini na moja, ndio ukishakuja swali msikitini la alfajiri ndio hutoki tena. Tumesema itikafu ni kulazimiana na kukaa wapi? Msikitini kwa shughuli za ibada ndani ya kumi lote la mwezi, kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Na anasema Mama Aisha radhiallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'takifu fi kulli Ramadhan, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa itikafu katika kila mwezi wa Ramadhani. Fa idha salla al-ghadati dakhala makanahu alladhi yatakafa fihi, anaposwali ile swala ya asubuhi, basi anaingia mahali pake anapokalia itikafu. Fa hadha dalilu ala waqti dukhuli mutakifu mutakafahu, hiyo ndio dalili ya kuonyesha muda wa mwenye kukaa itikafu, basi aingie kukaa itikafu kwenye muda upi. Haya ni maelezo kuhusu itikafu yanayowahusu wanaokaa nini itikafu. Tumalizie hili la mwisho hapa, sio kwa umuhimu wake, bado yako mengi. Ma yubahu lilmutakafi, mambo ambayo anaruhusiwa kukaa mwenye kukaa itikafu. Bahati mbaya zaidi tumechelewa kuanza kipindi hichi. Hata darasa letu la mwezi ule wa Shaabani tulisema tutazungumza mambo ya itikafu tukiingia ndani ya nini ya Ramadhani, ili kuwafanya watu wenye nia kukaa itikafu wajue watakaa itikafu wanalazimika kufanya nini. Kwa hiyo hata wanajua nazungumza ni kwa ajili tu ya kuwafanya wale wanaoweka nia kwa itikafu waone jinsi wanapishana na nini na maana ya itikafu. Kwa hiyo ninaweka tu akiba kwamba mwakani tukiwa hai na mtu akiazimia kukaa itikafu, basi iwe ni kuanzia tarehe 21 unahama kabisa nyumbani, habari zote za nyumbani zije zikukute wapi? Ukiwa msikitini. Kwa hiyo mambo ambayo yanaruhusiwa kukaa itikafu, yajuzu lilmutakifi alkhuruja liqadai alhaja, inasihi kwa mwenye kukaa itikafu kutoka msikitini kwa dharura kwenda kukidhi nini haja, wajalbu taamihi wa sharabihi, na kutoka kwa ajili ya kwenda kujiletea nini chakula chake na kinywaji chake, illam yajidu man yahmilu ilayhi, ikiwa kama atamkosa mtu wa kuwa anamletea chakula na maji, basi sheria inaruhusu atoke mwenyewe kwenda kununua chakula na alete wapi? Msikitini. Atoke kwenda kununua maji dukani na aje nayo msikitini, kama atakosa mtu Lakini kama watapatikana watakuletea chakula, basi ukishaingia msikitini tarehe 21 huruhusiwi kutoka. Ukishanuia kukaa itikafu tarehe 21 huruhusiwi kutoka kuanzia siku hiyo mpaka siku nini ya Idi. Jambo la pili, yajuzu lahu alkhuruja lilwudhui walghusli kama yajuzu lahu alwudhui walghusli bilmasjid. Inasihi kwa mwenye kukaa itikafu baada ya kuja kukaa kikao cha itikafu, basi inasihi lahu alkhuruju lilwudhui walghusli, inaruhusiwa atoke msikitini kwa ajili ya kwenda kushika udhu, atoke msikitini na kwenda kwa ajili ya kufanya nini? Kuoga. Hizo ni dharura ambazo mwenye kukaa itikafu anaruhusiwa. Tofauti na hivyo, huruhusiwa nini? Kutoka msikitini. Jambo la tatu, yajuzu tasrihu shari wa tamshituhu wa anna dhalika la yunafa al-i'tikaf. Inaswihi pia kwa mtu kutana nywele, si kunyoa nywele, haikatazi kwa mtu kuwa katika kufanya hilo kukataza kwamba anaweza kubadilisha itikafu. Hapana, hilo linaruhusiwa. Jambo la nne, lahu an yattakhidha qimata fi masjid, ni wajibu wake kwa mtu mwenye itikafu, anaweza akaweka hata hema lake wapi? Msikitini, kama analo, anaweka katika maeneo ya nini ya msikiti hema lake hapo kwa ajili ya mapumziko ya kawaida, lakini na pia anaingia msikitini kwa malengo yale yale ya kukaa kwa ajili ya itikafu. Jambo la tano, rakhasa aljamhuri lilmutakifi, inatoa ruhusa jamhuri ya wanazuoni imetoa ruhusa kwa mtu mwenye kukaa itikafu fil bai'i washirai, kuuza na kununua, lima la budda lahu minhu, kwa mtu ambaye hapana budi lazima afanye hivyo. Wattafaqu ala annahu la yashtaghilu bitijara, na wameafikiana kwamba mwenye kukaa itikafu asijishughulishe na mambo ya kibiashara, wala bilhirfati liliktisabi, wala shughuli za kiufundi ambazo zinazomuingizia nini kipato. Ukikaa itikafu, bwana, kama ni fundi koleo, mwiko, sijui ile mkono mbao unafungia ndani mpaka baada nini ya siku. Kama ni fundi mwashi vipi ni sarala, basi misumeno, nyundo, vitu gani unafungia ndani. Na jambo la sita, qala Ibn Hajar radhiallahu anhu, jawaza ishtighali almu'takifu bil umur, kujuzu kwa mwenye kukaa itikafu kwa kujishughulisha na baadhi ya mambo almubiha yaliyoruhusiwa, min tashyi'i zairihi. Kama umekaa itikafu unaruhusiwa akija mtu kutembelea, kumsindikiza mpaka jamini ya msikiti na kurudi hapo, mpaka hapo getini unafanya nini, unarudi. Siku 10 sio mchezo huko mjini, watoto wakuoni, pia kuoni, dada kuoni, wanaruhusiwa kuja nini, kutembelea. Na wakija kutembelea unakaa nao kwa mazungumzo nao mambo mawili matatu. Baada ya hapo unawatoa mpaka getini, jamani, Aisha unarudi msikitini, na wanafanya nini, wanaenda. Walqiyamu ma'ahu, na kusimama kwa ajili ya mazungumzo nao, hilo linaruhusiwa, hakuna ubaya wowote wa mtu kufanya hivyo. Na jambo la saba, qala an-Nawawi radiyallahu anhu kwamba yajuzu lilmutakifi an yatazawaja wa an yuzawija, inajuzu kwa mwenye kukaa itikafu anaweza akafunga ndoa akiwa katika itikafu. Mwanaume anaweza akaoa au mwanamke afanye nini, akaolewa. Kukaa itikafu hakuzuii mwanaume kuoa wala mwanamke kufanya nini, kuolewa.
Waqad nassa alayhi Shafi'i fi al-Mukhtasar, na ile mtolea ushahidi Imam Shafi'i katika kitabu chake kinaitwa Al-Mukhtasar. Na jambo la nane, arrajihu lililo na nguvu, jawazi tayyibi lilmutakifi, kujuzu kwa mwenye kukaa itikafu kujipaka mafuta mazuri ya manukato inajuzu. Haya ni katika baadhi ya mambo yanayoruhusiwa kwa mtu mwenye kukaa itikafu. Na jambo la tisa nasema, idha ta'ayyana alayhi adaa shahadatu jaza lahu khuruji bi adaiha wala yubtilu itikafu, itakapoainika juu yake kwenda kutekeleza swala muhimu la msingi, kuitwa kwenda kutoa ushahidi ya jambo fulani. Kuna jambo limetokea na yeye alikuwa ni shahidi, anatakiwa kwenda kutoa ushahidi, basi jaza lahu khuruja, inasidi kwa yeye kutoka li adaiha, kwenda kutoa ushahidi, wala yubtilu itikafahu, wala itikafu yake haiwezi kubatilika. Wadhalika liqaulihi ta'ala, na hiyo kutokana na kauli ya Mwenyezi Mungu anasema, wala ya'ba shuhadau idha ma du'u, wala wasikatae mashahidi kuitikia wito pale wanapoitwa. Sasa hata kama umekaa itikafu kwa mujibu wa aya hii, unaruhusiwa kutoka kwenda kwa ajili ya ushahidi huo. Jambo la 10, yajuzu lilmustahadha, inaswihi kwa mwanamke mwenye istihadha, ile damu ya nini ya ugonjwa, sio ya hedhi, damu ya ugonjwa inayotoka zaidi ya muda wa nini wa hedhi, antatakifa, akae nini itikafu. Hilo wala halina shida wala halina tatizo sheria. Na jambo la 11, ama alhaidhu, na ama mwanamke mwenye hedhi, falmasalatu mabniyatun ala hukmi lubthi alhaidhi fi almasjid. Masala haya yamejengeka sheria juu ya hukumu ya mwanamke katika swala zima la kukaa msikitini akiwa na hedhi, ni kwake ni haramu. Waqad taqaddama fi babi taharati, na hili limeshatangulia kuzungumzwa katika babu tahara huko nyuma. Jambo la 12 na la mwisho, idha aradat almar'atu al-i'tikaf, mwanamke yoyote anayetaka kukaa itikafu, istadhanat zawjaha, anatakiwa amuombe ruhusa mume wake. Wa idhan, na kama wa idha atakafat bighairi idhnihi, na kama mwanamke atakuja kukaa itikafu msikitini bila idhni ya mume wake, kana lahu an yakhrujaha, basi ni wajibu kwake atoke katika itikafu hiyo. Fa in adna laha, ikiwa kama mwanaume atamuidhini basi akae itikafu, wa ila, na kama mwanaume akikataa mwanamke asiyekaa itikafu, falahu an yarjia, anatakiwa arejee nyumbani na asije kukaa itikafu msikitini. Naomba tuishie hapa leo. Kama kuna mtu atahitaji kuuliza katika haya aulize, kesho tumalizie mambo yanayofundisha itikafu. Nimekwenda nazungumza juu juu kwa lengo la kuzana na muda, kwa sababu kuna watu wameanza kukaa itikafu. Sasa wafahamu itikafu ya sheria ni hii ya watu kuja kama tunavyofanya ndio itikafu, au itikafu ni hii tulizungumza kwa mujibu wa sheria. Mwakani tukiwa hai tutahamasishana kama itawezekana, basi kwa yule atakayekusudia kukaa itikafu basi aweke nia kuanzia itakayoingia tarehe 21 wa Ramadhani, basi aje na kila kitu chake msikitini. Maana yake kwamba ukishaingia utakiwa nini kutoka. Katika kitabu kingine kuna mahala tumezungumza, hata likija jeneza msikitini unaruhusiwa kusalia jeneza, lakini huruhusiwi kufanya nini? Kuzika wakati umeweka nia kwa wapi? Itikafu. Huruhusiwi kwenda kutembelea wagonjwa hospitalini.
Kuna mambo mengi ambayo mwenye kukaa itikafu anatakiwa ayajue. Kwa hiyo nilipenda nizungumze haya kwa muhtasari ili kila mmoja ajue anapokusudia kukaa itikafu, basi ajue nini itikafu na maana yake. Lakini si vibaya kwa mtu kukesha. Tuseme hatuna nia ya kukaa itikafu, lakini tuna nia ya kukesha kwa ajili ya kupata fadhila za kukaa kuhuisha haya mausiku ya siku 10 za kumi la mwisho wa Ramadhani, asa Mungu akajalia ukadiriki Lailatul Qadr. Kwa kuwa tumeshakosea, twende na dhana hiyo kwamba tu tunakuja kulala msikitini kwa dhana hiyo kwamba angalau tuhuishe usiku, asa Mungu anaweza kajalia tukadiriki kufanya ibada ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Lakini basi ukishaazimia kuja msikitini, usije ukafikia nje. Ingia msikitini, shika udhu, ingia msikitini, swali rakaa mbili tahiyatul masjid, anza kuvuta jirani, leta istighfari na uradi mkuu usisahau, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kuna ushahidi kabisa wa swali aliyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mkewe Bibi Aisha. Mama Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, kama Mungu atajalia nikabahatika kudiriki Lailatul Qadr, niombe dua ipi? Mtume akamwambia, sema Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ama neno tuyaseme sana. Mfano usiku wa leo ni katika usiku ambao wanawazuoni wamekhtalifiana katika zile siku za witri. Leo ni usiku wa kuamkia soma 20 na ngapi? 23, sio? Kwa hiyo katika zile siku za witri panatarajiwa kwamba saa inawezekana labda ni siku, lakini huko mbele tutasoma tufahamu kwamba wanawazuoni wengi wamethibitisha kwamba usiku wa Lailatul Qadr tarehe 20 na ngapi, usiku wa kuamkia tarehe 27. Kwa hiyo ingia msikitini, fanya miradi, una uwezo kusoma Qur'ani, chukua masahafu soma. Ukijisikia umechoka, lala kidogo, saa 9 saa 10 amka. Kama vile wanakuja watu wengi, mna swali zenu ile nini tahajjud kwa jamaa, lakini msiwashe spika kama ilikuwa ikifanyika baadhi ya misikiti, na hapa iliwahi kufanyika hivyo. Nasikia saa 9 ya usiku MP5 inawasha, Allahu Akbar, bismillahir rahmanir rahim. Hiyo ni swala bana, ni swala ya Mungu, inahitaji nini? Siri. Nyinyi mlioko msikitini ndio kama vile ahli, mko pamoja, mnaweza mkaamshana nyinyi kwa nyinyi, mara msifanye kero kwa watu wengine. Ni ibada ambayo inahitaji ikhlasi ya hali ya juu. Hata mwanaume ukikusudia kuswali tahajjud msikitini na watu nyumbani, ukiamua kuamka usiku kuswali tahajjud, basi unaruhusiwa kumwamsha nani? Mke wako tu na watoto wako tu. Kama kuna mgeni, kama kuna mpangaji, huru usiku kushughulisha. Mnaamka kimya kimya kwa kunyata. Tena sheria inasema kama ni baba ndio kaamka anamwamsha mke wake na unaona wivu, Mtume anasema chukua hata maji, fanya nini? Mwagie usoni ili mradi amke. Kama ni mama, mwagie mume wake. Ukimwagiwa maji kwa lengo la ibada, usipige ngumi, usipige ngumi. Unaamshwa kufanya jambo la nini? La kheri. Swala ya usiku ni swala zenye muhimu mno, tunapuuza, lakini ni muhimu sana. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi nyingine anasema, kama sikuhofu taabu kwa umma wangu ningewaambia swala ya Aisha wala swali nusu nini ya usiku. Swala ya Aisha kuswali nusu nini ya usiku ni bora zaidi kuliko tunaswali saa 2:30. Kwa hiyo inshallah tuishie hapa. Kama kuna mtu atahitaji kupata maarifa katika hili, kutokana na muda nafikiri kwa kuwa tumelichokoza, basi kuanzia kesho milango iko wazi, tuulizane wakati wote, saa yote, ili tupishe muda wa ibada. Na tumeelewana vizuri. Kwa hiyo leo hii tuishie hapa, kesho tutazungumzia mambo ambayo yanayoharibu itikafu ya mtu akishaweka nia ya kulala itikafu, mambo gani akiyafanya itikafu inabatilika. Na vitu tumeelewana vizuri.
Imeeleweka vizuri au haijaeleweka vizuri? Haijaeleweka vizuri, kwa kuwa hatukai itikafu wala kuna hasara katika hili. Kwa hiyo tunaishia hapa inshallah. Kesho kwa kuwa kipengele ni kadogo, tutagusia na masuala ya Lailatul Qadri, lakini pamoja na masuala ya zakatul fitri. Muda umekwenda, muda umekwenda. Zakatul fitri lazima tujiandae nayo. Tunakumbushia, ni jambo ambalo tunalikumbushia kila mwaka, na utaratibu wetu utaendelea ule ule wa kuhakikisha tunakusanya zakatul fitri yetu hapa msikitini na kuwapelekea wale wanaohusika kupitia mitaa yetu, mamurshidi wafanyakazi wa kupelekea. Na alhamdulillah kwa sasa mchele ni kilo moja ni shilingi 1200, sivyo? Kwa hiyo kilo 2.5 ni shilingi ngapi?
3,000.
Shilingi 3000.
3,000.
Kilo 2.5.
Eh.
Kilo 2.5 shilingi 3000, sivyo? Kwa hiyo kilo 2.5 ni shilingi 3000. Hizo unaleta kilo za mchele kilo 2.5, unajitolea wewe mwenyewe, unamtolea mke wako, watoto wako na kila ambaye anapata huduma za msingi za chakula kupitia wewe, unatakiwa nini? Kumtolea. Hata yule mtoto anayetolewa, anayezaliwa naye pia anafanya nini? Anatolewa. Kwa hiyo jambo la kuangalia vizuri. Sasa ukiangalia shilingi 3000, kama una watoto, kama familia yako ina watu wanne, ni 3000 mara ngapi? Mara nne. Yaani msingi ni shilingi ngapi? 3000. Lakini naomba tujizoeze sana kuleta mchele halisi, sawa? Kuna ile dhana tunasema sasa mchele mtu mwingine unampelekea chakula na mafuta na nini. Ili jambo nimelifuatilia vizuri katika maandiko, hakuna kuthaminisha fedha dhidi ya nini ya chakula. Safari hii tufanye mabadiliko ya kusanya nini chakula tu. Hapa mwingine atajua mwenyewe, wajibu wetu tumpelekee chakula, lakini atakulaje? Atapika pilau, atapika wanazi wa maji, atatengeneza ile nini chao, shauri yake mwenyewe, ili mradi apelekee nini